Hii leo kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu ya Tanzania Bara katika kikao chake cha Januari 27, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara na kufanya maamuzi kama ifuatayo. Sasa nakusomea maamuzi mbalimbali katika mechi hasa zilizokuwa zinawahusu Simba na Yanga pamoja na Azam na mechi nyingine za ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Klabu ya Azam imepewa onyo kali kwa kosa la kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kupitia mlango usio rasmi katika mchezo uliochezwa Januari mosi 2022. Mchezo ulikuwa ni kati ya Simba na Azam FC ambapo Azam FC walifungwa kwa mabao 2-1 na Simba. Mechi hiyo ilikuwa ni namba 88. Onyo hilo ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara kuhusu taratibu za michezo. Lakini pia kuna tukio lingine katika mechi namba 92 kati ya Dodoma Jiji FC na Geita FC ambapo mchezo ulimalizika kwa kufungana bao 1-1, ambapo wachezaji wa Dodoma Jiji Anwari Jabir na Salum Masalanga walikataa kuwasalimia wachezaji wa Geita Gold kabla ya kuanza kwa mchezo huo uliocheza katika uwanja wa Jamhuri, mchezo uliochezwa Januari 15, 2022. Anwar Jabir ambaye amerejea vitendo vya utovu wa nidhamu mara kadhaa amefungiwa michezo 5 na kutozwa faini ya shilingi milioni 1. Salumu Masalanga yeye amefungiwa michezo 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000. Adhabu hizi ni kwa kuzingatia kanuni namba 41 ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara ya udhibiti kwa wachezaji. Lakini pia shabiki wa Dodoma Jiji aliyefahamika kwa jina la Fredi Mtumishi amefungiwa kuingia uwanjani wakati wa michezo ya ligi kuu inayosimamiwa na bodi ya ligi ya soka Tanzania Bara TFF na kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kuvamia chumba cha waamuzi na kuwafanyia vurugu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni namba 47 ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kamati imewakumbusha viongozi wa chama cha soka cha mpira wa miguu mkoani Dodoma ambao ndio wasimamizi wa kituo hicho kusimamia vyema masuala ya ulinzi na usalama katika uwanja wa Jamhuri. Mechi namba 94 Coastal Union na Yanga, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la washabiki wake wanaowatumia kama walinzi wa timu maarufu kama makomando kumzuia mratibu wa mchezo huo Abdul Mgude kuingia uwanjani kwa ajili ya kusimamia zoezi la uwekaji wa mabango ya wadhamini. Kiongozi wa Yanga Africa Hersi Saidi amepewa onyo kali kwa kosa la kuingia eneo la kuchezea, yani pitch, mara baada ya mchezo kumalizika. Onyo hili ni kwa kuzingatia kanuni ya 47. Kamati imezitaka klabu zote kuhakikisha zinadhibiti viongozi na washabiki wake kabla, wakati na baada ya mchezo ili kuepuka vitendo vya uvunjaji wa kanuni kama kuingia katika eneo la kuchezea. Klabu ya Coastal Union imepewa onyo na kukumbushwa kuzingatia taratibu za mchezo baada ya kuchelewa kufika uwanjani katika mchezo tajwa hapo juu. Coastal Union iliwasili uwanjani saa 8 na dakika 52 mchana badala ya saa 8:30 mchana. Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la washabiki wake kuwarushia chupa za maji wachezaji wa klabu ya Yanga waliokwenda kushangilia bao la pili jirani na washabiki hao wa Coastal Union. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 47. Kamati imeziagiza klabu zote kuwakumbusha wachezaji wao kuacha tabia kushangilia mbele ya wapinzani wao, kwani hiyo si tabia ya kimichezo. Mechi namba 96 Mbeya City na Simba, mechi iliyomalizika kwa timu ya Simba kupokea kichapo cha goli 1-0. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la washabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea, yani pitch la uwanja Sokoine mara baada ya mchezo kumalizika, huku wadhamini wa ligi kuu wenye haki ya matangazo ya luninga Azam TV wakiendelea na mahojiano na kocha. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 47. Kocha wa Simba Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo huo kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 45. Mechi namba 102, Mtibwa Sugar na Simba, mechi iliyomalizika kwa timu hizi zote mbili kutoka sare bila kufungana. Klabu ya Simba imepewa onyo kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu. Simba iliwasili katika uwanja wa Manungu Complex saa 8:52 mchana badala ya saa 8:30 mchana. Onyo hili ni kwa kuzingatia kanuni namba 17 ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba imepewa onyo kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa watatu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo. Kocha wa Simba pia Pablo Franco amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kupiga teke chombo maalum cha kuhifadhia barafu, yani vinywaji vya baridi, wakati wa mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Hii ni mara ya pili kwa kocha Pablo kufanya tukio la namna hii, ambapo mara ya kwanza alipewa onyo baada ya kupiga teke kiti katika mchezo wa timu yake dhidi ya timu ya KMC uliofanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni namba 45. Kocha wa Simba Pablo Franco pia ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni nambari 45 ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ya udhibiti kwa makocha. Klabu ya Mtibwa Sugar imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la washabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea, yani pitch, mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, huku wadhamini wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara wenye haki ya matangazo ya runinga Azam FC wakiendelea na mahojiano na kocha. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 47. Mechi namba 103, Polisi Tanzania na Yanga Afrika, mechi iliyomalizika kwa Yanga Afrika kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mchezaji wa klabu ya Yanga Juma Shabani amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Polisi Tanzania. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni nambari 41 kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mwamuzi wa kati Hans Mabene kutoka Tanga ameondolewa katika ratiba ya waamuzi wa mzunguko wa tatu kwa kosa la kushinda kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu katika tukio la mchezaji wa Yanga Juma Shabani kuchezewa rafu kabla hajalipiza kwa kupiga kiwiko. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Pasco Joseph kutoka Shinyanga, mwamuzi wa akiba Jackson Samuel wa Arusha wameondolewa katika ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kumsaidia mwamuzi wa kati Hans Mabene katika kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika tukio la mchezaji wa Yanga Juma Shabani kuchezewa rafu kabla hajalipiza kwa kupiga kiwiko. Mechi namba 69, Kagera Sugar na Simba, mechi iliyomalizika kwa Simba kupokea kichapo cha goli 1-0. Kocha wa Simba tena Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Klabu ya Kagera Sugar nayo imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea, yani pitch, mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, huku wadhamini wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara wenye haki ya kurusha matangazo Azam TV wakiendelea na mahojiano. Na hizo ndizo adhabu mbalimbali zilizotolewa leo na bodi ya ligi kupitia kamati yake, ni kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara katika kikao chake cha Januari 27. Unazungumziaje juu ya adhabu hizi ambazo zimetolewa na bodi ya ligi leo? Tujadiliane kwa pamoja katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.